Gen Z waendi kuregister kura. Unadhani kwa nini?
Kwani hawa Gen Z tunawajua?
Eh.
Eh? Tumeshawaletea hiyo loan ya Nyota. Unajua ukipatia Gen Z 50K, aenda anunue pale simu ya 20K.
Gen Z mmewapea haki yao.
Tushawapea haki yao. Eh? Haki yao ilikuwa 50K.
Shares.
Oh, and shares hiyo ndio ile shares yenye Gachagua alisema kila mtu ako na share yake.
Mmepea Gen Z yao.
Tushapea Gen Z yao.
So hard Gen Z waendi kuregister kura. Unadhani kwa nini?
Unajua Gen Z wanapenda mahappy. Gen Z nilikwambia ni mapanganga tu wanapiga. Unaona na zile mafone. Kwanza sasa hivi unajua phone zao zimechapa. Sasa hivi unaona tunawapatia 50,000 ya Nyota.
Eh?
Eh?
Loan.
Baba, nakwambia Ruto aliambia hajaanza siasa. Sasa na Ruto aliwaambia ile siku.
Hata nipeleke pole pole. Unamaanisha hii loan yenye President William Ruto ameleta ya Nyota ni loan yenye mmeleta kudanganya nao Gen Z?
Ai, kwani hawa Gen Z tunawajua?
Eh.
Eh? Tumeshawaletea hiyo loan ya Nyota. Unajua ukipatia Gen Z 50K, aenda anunue pale simu ya 20K, 30K aenda pige nini? Happy baba. Eh?
Starehe.
Aenda pige starehe na unajua Gen Z ni watu wa starehe. Wacha nikwambie. Unaona Ruto? Akili yake, maana ule jamaa anafikiria. Ule ndio prezo. Anafikiria, ameshajua wasee wenyewe wanapenda happy. Unaona? So kwa hiyo acha nikwambie, sisi serikali bwana tumetulia. Mimi nikwambia tu watu wapige tu panganga panganga. Sisi tunakuwa tumetulia.
Kwa hivyo hii ndio njia ya ku make sure Gen Z asiregister kura.
Mimi nakwambia hata wewe umeona ni wangapi sasa wamejitokeza?
Watu wameregister so far Kenya ni 7K.
Na Kenya iko na milioni ngapi? Majenzi wako milioni.
50 watu wote Kenya.
Bwana hata ufanye tu nicheke.
Eh.
Wewe uliona vile tao manze vile walikuwa wengi.
Eh.
Eh? Man, can you imagine 7,000 bana?
Eh.
Ndio anaenda kuregister kura. Eh? Alafu unaniambia ati hao watatoa Kenya mzima, ati watatoa Ruto.
Kenya mzima.
Man, mimi nasema wale wanategemea Gen Z man. Hao ndo wamezama kama feri kwa maji, unaona? Hao ndo wamezama. Eh? Mimi nilikwambia Gen Z apigangi kura bro. Apigangi. Unaona? Apigangi kura. Huyu
Unamaanisha Gen Z wanapiga mdomo si kura.
ni hao wanapiga mdomo, hawa ni kuchana mogoka, eh? Hawa ni kwenda inaitwa nini kale makali, unaona? Na zile happy kushika zile mabujubuju, unaona? Hizo ndo vitu za Gen Z. So mimi nakwambia ukiona kama bwana Ngirichwani, nakwambia maboi watapiga sherehe 50K watapiga sherehe mbaya.
50K.
Eh? Kupiga sherehe mpaka ngware. Wanasemanga mpaka ngware, yani mpaka che, mpaka asubuhi, unaona? Ndio mimi nakwambia, acha nikwambie. Ruto ni mjanja. Na ndio na Ruto yeye ana mbio mbio. Yeye ana mbio mbio. Yeye anajua okay, majenzi mimi najua vile ndawakamata. Unajua siku hizi, unajua kuna njia nyingi za kushika panya. Hautashika na njia moja. Ile njia tumezoea sio hiyo. Tukikuja tunakuja na mbinu nyingine tofauti. Ndio na Ruto amekuja na mbinu tofauti.
Tofauti. Na sasa Mheshimiwa Babu Owino naye ameambia Gen Z, alikuwa akicomplain akisema Gen Z wamepewa ile pesa kuwadanganya wasipige kura. So si amefungua akili ndugu yangu Mheshimiwa Babu Owino amefungua akili Gen Z.
Wacha nikwambie, unajua hata mimi tu, unajua hata story ya babu sitaki kuongea. Maana huyo ndo anaenda kumwangusha mbaya. Unaona?
Hawa Gen Z.
Majenzi wanaenda kuangusha babu mbaya. Unaona? Kutegemea majenzi, man. Hiyo ni kama ushaonanga ni ile wewe umekaa tu msee amekuahidi ati amekuahidi atakupatia do. Wewe umekaa unamtegemea jioni utalala njaa. Unaona? So ile kitu iko hapa hivi. Ile kitu iko hapa hivi. Yeye Ruto tayari Ruto ni kuapisha tunaapisha. Unaona?
2027.
2027 ni kumwapisha tunamwapisha.
Ama mlipiga kura kitambo nyinyi?
Tulishapiga bwana. Sasa kama wale watu ambao walikuwa nao ndo threat.
Gen Z.
Nao ndo tumeshawakamata haraka. Nao ndo tulikuwa tunaona ndo threat.
Kwa hivyo unasema shida ya Gen Z ni pesa.
Shida Gen Z ni pesa na happy.
Ukimpea pesa kidogo kuisha.
Ukishapea Gen Z pesa kidogo, hakuisha.
Na 2027 pia mmejipanga aje kudila Gen Z.
Unaona wa Gen Z already tusha deal na hao. Sio tumejipanga, tusha deal na hao saa hii. Unajua kitu fani?
Gen Z wako 5 million Kenya.
Tusha deal na hao.
Mmewasort.
Sasa kama watu 7,000 Kenya mzima ndio wameenda kushika kura.
Unamaanisha Gen Z mmewapea haki yao.
Tushawapea haki yao. Haki yao ilikuwa 50K.
Shares.
Oh, and shares. Hiyo ndio ile shares yenye Gachagua alisema kila mtu ako na share yake.
Mmepea Gen Z yao
Tushapea Gen Z yao. Tushapea Gen Z share yao.
50 million.
50K roho safi. Unaona?
Kwa hivyo unamaanisha Gen Z wote 3 5 million wamepewa 50 50 million. Oh, sorry, wamepewa 50K 50K.
50K 50K. Baba nakwambia ndio utaona kwanza kwanza una maklabu.
Wajiendeleze nayo.
Ndio utakuja kusikia kwenye klabu wakisema yenyewe raundi biashara iko sawa. Maana majenzi wanaenda kujaa pale. Mugoka juu ya meza, makali juu ya meza, warembo pale. Baba nakwambia wanaenda kurombosa. Inaitwa kurombosa. Warembo watawarombosea mbaya. Unaona? Kwa sababu gani? Wacha nikwambie. Mimi ile kitu mimi niliangalia nikaona. Unajua by the way ukiangalia tu Ruto. Ruto aliingia, Na alikuwa anapigwa alikuwa anapigwa war nyuma ya Uhuru Kenyatta, unaona? Lakini today ni president, unaona?
So Ruto ni mjanja, yeye anajuanga vile anache. Na ndio unaona anasema vijana oe, anaangalia vijana, anajua oh, hawa nitacheza nao akili yao na kiakili gani. So mimi ile kitu mimi nataka niseme hivi. Biashara ya majenzi tushamaliza. Tushamaliza tushamalizana. Hakuna biashara ingine. Na utakuja kunikumbuka 2027. Unitafute na nitakwambia nilikwambia tumemalizana ama tujamalizana.
Next year but one.
Next year but one.
God willing.
God willing. Niko. Unaona? Niko. Si niko. Hata God amenipatia uhai ni niko.
Huko.
Ili nikatestify.
Vile mlidili na Gen Z.
Chenye ni tulidili na Gen Z, si ati njia ya vita, si njia ya war. Ile njia soft.
Akili tu.
Akili. Akili ni mali. Unaona? Akili ni mali. Unaona? Si ati mambo sijui nini matiaga. Akili. Tukajua jamaa wako njaa, tukajua jamaa wanapenda happy, tukajua jamaa wanapenda Already tumecheza nao. So kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema 2027 si tungoje tu kusema kuapisha Ruto.
Ruto 10 bila break.
10 bila, yani 10 bila break, unaona?
Ama hiyo mlisema narrative mlisema kitambo hata ili expire.
Hiyo ni 10 bila break. Namba 2, 10 bila break.
Namba 2.
Mimi nakwambia Ruto bwana. Huyu ni Samoei, sikia hiyo jina Samoei Ruto. Unaona? Jamaa mwenye umeona vile ametingisha vile alikuwa ameenda ile nini? Hii mkutano ya nini ya ma President Africa. Bwana unaona anatingisha mpaka Trump mwenyewe, eh? Alafu unakuja kusema huyu jamaa anajua kucheza hapa. Ameenda tu akaambia Oparanya, Oparanya rada ni gani? Hii rada vile iko hivi. Tunasikia sikia huku chini vile wanabonga. Lakini Oparanya anataka ucheze kia hii.
Kaya.
Hii 50 hii ngiri chwani chwani hii. Unaona vile nayo unaona vile tumeweka Kindiki.
Cheza na Gen Z.
Cheza na majenzi na Kindiki pia anacheza na maje.
Na Gen Z.
Fire si fire. Tumeshaonyesha fire.
Si fire.
Si fire.
Kwa hivyo unamaanisha hii ya Mheshimiwa Kindiki bado ni fire, si fire. Gen Z lazima apate fire.
Lazima tushawapea fire.
Fire, fire kwa M-Pesa.
Fire kwa M-Pesa.
50K.
50K. Fire kwa M-Pesa 50K. Ile shenyao wanasemanga kachuani. Kameshaingia. Unaona? So kwa hivyo acha nikwambie, sisi tushacheza nao. Game ishaisha. Hii ni kufinish kumalo. Tumesha finish, tumesha malo. Na tumecheza smart, tumecheza safe. Unaona? Si hatuchezi sijui ati tunaanza kuchukua mawe sijui nini. Tumecheza tu safe.
Mind game.
Mind game. Unaona? Ruto ameshacheza amemaliza. Yaani hata tukiangalia hata hizi hata nchi za nchi zikiangalia hakuna mahali wanaweza sema sijui ati Ruto, Ruto hajaiba, Ruto ameingia tu smart, alicheza na mind game.
Kili.
Unaona? So kwa hivyo Gen Z sisi unajua hata mtoi kwa keja, kwa nyumba utaangalia mtoi anataka nini, anapenda nini. Hiyo anapenda ndio utampea. Ruto akajua anapenda happy.
So tukimalizia Mr. Hart, labda una ujumbe gani kwa Gachagua? Juu pia Gachagua naona akiambia Gen Z wachukue kura. Tukimalizia una ujumbe gani kwa Gachagua?
Bwana sasa Gachagua. Sasa Gachagua anaenda wapi?
Ama Gachagua ana doa kupea Gen Z?
Sasa Gachagua wanatoana uchi yeye mwenyewe na Uhuru huko kwao. Eh? Yeye kwanza ya huko. Unaona? Gachagua ana do. Ye, hakuna pesa ya kupea Gen Z.
Ya kupea Gen Z.
Sisi tushacheza. Sisi ndo gava tuko na kila kitu. Eh?
Mko na Nyota Fund?
Tuko na Nyota Fund, tuko na nini?
Hustler Fund?
Hustler Fund, kila kitu. Tuko nayo. So kwa hivyo sisi tunaambia tu Gachagua bye bye. Majenzi walikuwa wamekudanganya. Sasa wewe jipange tu. Sisi tushamaliza, Ruto ashamaliza hiyo. Na ulisikia hata vile Sudi alisemaje? Alisema hii mtajua mjui. Hii tushachukua. Na iko ati vita, si already sishajitokeza. 50K ndani ya mfuko. Ndio nunue simu, piga TikTok. Na mimi nilikwambia day ya kuvote. Hawa jamaa wengine watakuwa wako TikTok live, wengine bwana.
2027.
2027 bana, ndio utajionea maneno. Unajua, wacha nikwambie, una majenzi. Majenzi ni wale watu wanapenda views, eh? Sasa Gen Z anaona aenda chukue kura pale, atachukua views saa ngapi? Yeye ni bora, yeye anataka achukue video, achukue views, video trend.
Bora video trend.
Lakini unaenda kumwengea, unamwambia ati Gen Z aenda, ati anaenda pale asubuhi anamkia kuchukua kura ama anaenda kupiga kura. Yeye hataki hizo vitu. Yeye anataka ile kitu akienda pale hivyo, unaona hata day ya maandamano. Walikuwa pale, walikuwa wote wako na mafoni kuchukua, wanataka views, unaona, ku trend, unaona. So kwa hivyo ukiambia Gen Z mambo na kura, maana hiyo ni kama kupigia mbuzi gitaa, i dance na ita dance. Unaona? Haita dance. So kwa hivyo mimi ninaambia opposition, sisi tushamaliza. Game imesha kamilika.